Kwa sababu ni sehemu ya kazi yetu, naweza nikasema hiyo ni kama changamoto.
Ulipokuwa Azam ulishawahi kucheza na hizi timu kongwe? Kwa Azam ushacheza na Simba na ukawafunga, ulipokuwa Azam ushacheza na Yanga na ukawafunga, umekuja Simba, unakuja tena unacheza na Azam, alafu vile bado unacheza na Yanga. Pressure ulipokuwa Azam ukicheza na hizi timu kongwe na pressure uliokuwa sasa hivi Simba ukicheza na Yanga, unaweza kuzungumziaje?
Simba timu kubwa kuliko Azam niseme, kwa mashabiki, kwa muda, toka timu ianze, ni timu kubwa kuliko Azam.
Oh, umri maana yake.
Kwa hiyo kwa mfano jinsi mashabiki kwanza tu wanavyoingia wa Simba uwanjani ni tofauti na mashabiki wa Azam. Wa Simba wanaweza kaujaza hata uwanja wa Taifa wote wao peke yao. Kwa hiyo hiyo ni moja tofauti kwa mimi naoiona. Alafu kingine kuwa ukicheza na ukopo Azam, ukwenda labda kucheza na Yanga au na Simba, unakuwa kwa mimi ninavyoona unakuwa comfortable sana kuliko ukicheza na Simba, yani ukicheza na Yanga ukopo Simba. Kwa sababu gani? Kuwa mazingira ya Azam na Simba ni mazingira tofauti.
Tofauti.
Lakini inatokea kuwa ni aina gani ya mchezaji ambaye anakutana hizo changamoto kwa anaweza kuzikabili. Nahisi kwa wachezaji wale wanaochipukia sana ndio wanakopa wanapata sana tatizo hiyo. Lakini kwa mchezaji kama mimi aliyezoea, yani tunaona tu tofauti tu labda kushangiliwa. Huku ni kwa sishangiliwi na mashabiki wengi, huku nashangiliwa na mashabiki wengi.
Wengi. Wengi.
Lakini challenge za uwanjani ni zile zile tu zinakuwepo. Kwa hiyo unahitaji kupata pointi 3, unakuwepo na kwa mfano mimi nafasi yangu ya ushambuliaji nitatamani nifunge. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Okay, Kiemba una swali gani? Sasa maana hapo mnaweza mkaulizana sasa mmeishi pamoja national team, kuna mahala mmekutana pengine.
Mimi labda ni kumuuliza ni kwamba kwa sababu tunachokiongelea hapa kuna wachezaji vijana ambao nao inawezekana wanapitia kitu kama hichi. Kuna wakati tulikuwa tukikutana timu ya taifa, Bocco yeye alikuwa anahisi kabisa maisha ya timu za Yanga na Simba hayawezi. Kwa hiyo wakati huo yuko Azam.
Wakati huo yuko Azam.
Kwa da hizi timu zenu bana hizi zina shida sana. Kwa hiyo sasa yeye ameingia na inawezekana amekutana na hali gani ili sasa aweze kumwambia kijana ambaye ana mawazo kama ya kwake ni kitu gani ambacho kimo mle ndani na picha ya nje na ndani kuna utofauti gani ambao amekutana nao.
Kiukweli nilivyokuwa Azam story au kopo nje ya, nizungumzie sana sana Simba ndio timu ambayo naijua ambayo nilikuwepo.
Yeah.
Ni story tofauti unazosikia. Changamoto zinakuwa nyingi sana zinazohadisiwa. Niseme mimi labda na bahati nzuri kwa toka msimu wangu wa kwanza nimefika Simba, zile changamoto nilizokuwa nazisikia mimi kusema ukweli, nilivyokuwa sipo, kiukweli kabisa sijakutana nazo.
Wakati haupo kule.
Yaani huo ni ukweli kabisa, sijakutana nazo. Labda tu ile mkipoteza mechi ile pressure ya huku ni tofauti na ya Azam, lakini kwa mazingira mengine kiukweli sijakutana na yale mazingira kama yaliokuwa yanaelezewa mimi nikuwepo nje ya Simba.
Ya kule. Okay, kuna Privo na swali?
Na swali hapo hapo. Bocco, takwimu nyingi huwa zimekuwa zikisambaa sana mitandaoni. Na sasa hivi takwimu ambazo ziko ni kwamba umefikisha magoli 140 kwenye ligi kuu na hakuna mchezaji mwingine ambaye inasemekana na magoli mengi kiasi hicho. Kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 10 umemaintain katika ubora wako na unatajwa miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote. Natamani kujua kitu gani kinakufanya unabaki katika ubora wako muda wote. Kuna kijana ambaye labda naye anapambana, kumekuwa na zile tabia kwamba, naunganisha kwenye swali la Kiemba hapo, kwamba vijana kitoka timu ndogo akija hizi timu kubwa, ile kasi yao ambao walikuwa nayo hawaendelei nayo tena. Kitu gani kimekufanya wewe uka maintain ubora wako, fomu yako kwa muda mrefu, na vijana wengine hawa kitu gani unahisi kinawakwamisha?
Ukija kwa mfano kama Simba au niseme hata Yanga, naamini mazingira hatakuwa tofauti sana. Tofauti na timu zetu nyingine, mimi naamini ni mazingira.
Maisha unawakuta huku ni tofauti na maisha uliokuwa nayo kule.
Mm. Mm.
Hata na wachezaji utokutana na huku ni tofauti pia na wachezaji utokutana nao kule.
Tofauti. Mm. Mm.
Unaweza leo wewe ukawa mchezaji mzuri sana, labda tuseme wa JKT, yani ukawa ndio mchezaji labda kabisa, yani bora kabisa,
Bora yule fundi.
Mm.
yani ikitajwa JKT unatajwa wewe.
Ndio. Eh.
Lakini ukaja Simba, ukaja timu kubwa, ukakutana na changamoto kuwa unatakiwa upambane zaidi, kwa sababu pia umekutana na watu wengine bora zaidi.
Mm.
Sio kama kule hakuna watu bora, ni watu bora wapo pia wengi, lakini huku jua pia utakutana na watu bora zaidi, kwa sababu mfano tu ukiangalia Simba labda Yanga au Azam, wachezaji wa kigeni ni wengi sana.
Mm. Mm.
Hicho ni kitu kimoja wapo tu kinachoonyesha kuwa hizi timu zina malengo fulani makubwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta timu labda kama tuseme JKT, msimu labda unaanza ana malengo labda ya kutaka kuchukua ubingwa, lakini Simba wana malengo ya kutaka kuchukua ubingwa, na sio tu kuchukua ubingwa.
Mm.
Kinachoaminika kuwa sisi tunaweza kufika mpaka fainali ya kabingwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona tu yale malengo ya huku na huku ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo kama mchezaji unatoka kule uko na akili ile ile, basi huku utakutana na changamoto. Kama ukijichukulia ule ubora wako ulikuwa na kule ulipotoka, afu uje kutaka kutumia ule ule huku, utapata changamoto.
Mm. Huku eh. Okay, labda kabla tujakwenda kuzungumzia pia mchezo wenu wa Jumapili wa kumalizia msimu ambao mtaenda kupewa kombe siku, yani kama mchezo wa sherehe ya ubingwa wa msimu huu. Kuna kipindi karibu mara mbili, utakumbuka mara moja ukiwa Azam na nyingine ukiwa Simba, ulishazungumzwa kwenda kucheza soka nje ya nchi, nakumbuka Afrika ya Kusini. Lakini ilifika mahala zile taarifa zikawa zinaishia hewani tu. Kitu gani kilikuwa kinakukwamisha katika zile safari zako mbili za mipango ya kwenda kucheza soka nje ya Tanzania?
Safari ipi na ipi labda?
Ilikuwa moja, ilikuwa nafikiri Polokwane, ishazungumzwa kabisa South Africa.
Hapo kwani nikopo Simba.
Ulikuwa uko Simba. Okay, ni kitu gani kilikwamisha ukashindwa
Maelewano tu ya mapatano katika kiasi cha malipo ndio kilichokwamisha.
baina ya timu au wewe na
Hapana, mimi na wale wenyewe.
wale kule?
Tulichokubaliana mwanzo hakikuwa kile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ni ilivyofikia kipindi cha kusaini sasa ule mkataba,
Mm.
katika kubadili kwenda na matakwa yangu mimi, ndio ikawepo shida.
Mm. Kwa kukaa watu tulikubaliana hivyo, wakati umefika tunasaini hivi, wanaona bwana sasa hivi.
Ndo hapo tulipo. Kwa tulivyoongea tulikubaliana hichi na hichi na hichi sawa.
Mm. Mm.
Ukija kusaini kila kitu utakikuta kiko sawa, lakini hakikuwa sawa.
Kwa sawa. Ndio sababu ambayo ikakwamisha.
Ndio sababu
Bado una ndoto ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania?
tuseme inshallah.
Bado mipango ipo.
Mwenyezi Mungu akisaidia.
Au sio? Okay, Jumapili mnakwenda kucheza mchezo wa mwisho kukamilisha msimu dhidi ya Namungo. Ni mechi ambayo ni sherehe ile siku hiyo tuseme kwa upande wenu. Kuna sherehe moja pale ilikwenda kidogo ndivyo sivyo. Lakini je, mnawaahidi nini watu wa Simba? Tumeona kiingilio mpaka shilingi 3,000 na wana Simba wanaambiwa hii ni sherehe yao ya ubingwa wa 4 mfululizo. Captain, wewe nahodha wa timu, kauli yako kwa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye sherehe ya ubingwa wenu.
Kwanza nianze na pongezi labda.
Mm.
Kwanza pongezi zangu nyingi sana nizipeleke kwa wachezaji kwa kazi waliweza kuifanya katika msimu mzima. Klabu ilikuwa na malengo na kiukweli karibia tuseme 80% ya malengo wachezaji wameweza kupambana na kuweza kufikia.
Mm.
Pia niwapongeze benchi yetu ya ufundi kwa kazi kubwa waliofanya toka mwanzo wa msimu. Tulipata walimu tofauti, lakini wale walimu tuseme kama mwalimu wetu msaidizi amekutana na walimu wawili tofauti, lakini aliweza kuwa mtulivu na kuweza kumuonyesha tu mgeni njia nzuri ya kuweza kuanzia na kuweza kufikia kama katika malengo yetu haya. Pia niwashukuru pia viongozi wetu kwa kuweza kujitoa toka mwanzo wa msimu mpaka kuweza kufikia malengo. Na mwisho kabisa niwashukuru mashabiki wetu ambao wanaojitokeza katika viwanja tukopo tunacheza michezo yetu tofauti mikoani na hata hapa nyumbani tukopo Dar es Salaam.
Mm.
Kiukweli wanakuja wanatusapoti, na sisi kama wachezaji tunaheshimu sana mchango wao na tunathamini sana, tunashukuru sana. Kuelekea mchezo wetu wa mwisho sasa, kama ulivyosema kuwa ni mchezo, ni sherehe tuseme, ni sherehe.
Mm.
Wa kuweza kukamilisha msimu wetu. Kuwa tunaomba mashabiki wetu kwanza wajitokeze kwa wingi, kwa kujiamini kabisa, na waje kuwa kama mabingwa.
Waje kiubingwa, kimabingwa.
Yani wajitambe kabisa kwa sababu sio kitu kidogo. Waje kuwa hatutawaangusha. Hatutarajii kuweza kupoteza mchezo kwa sababu tukisema tupoteze kwa tumeharibu sherehe tena. Kwa tunaamini kabisa Mungu atatusaidia, tutapambana na tutamaliza msimu wetu vizuri kwa pointi 3. Kikubwa tu wao wajitokeze, waje kwa wingi, waje kushangilia ubingwa wao. Naamini ni moja ya zawadi misimu minne mfululizo kuweza kuchukua, mnatetea tu ubingwa wenu, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunaahidi tutawaangusha.
Kuna kitu ambacho katika siku za hivi karibuni hasa mashabiki wa Simba tumezoea mashabiki wengi wakipata matokeo wasiyoyapenda ni kuzomea na kutoa maneno ya kejeli. Lakini kuna michezo kadhaa mashabiki wenu wamekuwa mnapoteza lakini wanawapigia makofi. Nyinyi kama wachezaji huwa mnapokea kitu gani, mnajiuliza na huwa mnajadili kwa kusema tumefungwa lakini mashabiki wetu wametupigia makofi?
Yaani ule mimi niseme wanaofanya kwanza ni kitu cha fair sana. Kwa wanatendea haki sana sisi kutufanyia vile. Alafu pia wao hawawezi kujua wanachokifanya, lakini naamini kwa sisi wachezaji wanakuwa wanatupa kama mtihani mkubwa sana. Kwa yani wewe umepoteza afu unashangiliwa. Kwa yani unajua hawa ni watu aina gani ambao leo tumepoteza lakini bado wako na sisi. Ile kiukweli inatia sana moyo, inatia yani inawapa sana wachezaji nguvu kuwa tumepoteza ndio, lakini tunahitaji mchezo mwingine kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kufanya vizuri. Lakini kiukweli kwa vile vitendo wanavyofanyaga sisi tunaviheshimu sana. Tunawashukuru sana. Mpira ni mchezo kama wanavyosema, kuna kipindi huwezi kucheza, unajua kwa kipindi chote huwezi kucheza ligi, itokee sana. Yani kwa unacheza ligi hujafungwa hata mechi moja au hujadraw.
Au kiwango kile kile cha juu, kigumu.
Ni kitu yani kigumu sana hata Ulaya tunaona. Kuwa waendelee kuwaelewa kama walivyo. Tunaamini wanatupenda sana wachezaji wao, wanaipenda sana timu yao, lakini hata kipindi wakiona tumepoteza wajue kuwa sisi wenyewe hatufurahi hata kidogo. Yani hatufurahi hata kidogo, kwa sababu sisi pia tunapoteza vitu vingi mno.
Mkifungwa.
Tukifungwa tunapoteza vitu vingi mno, hata tukidraw. Kwa hiyo wajue kuwa wanavyoumia na sisi tunaumia hivyo hivyo.
Okay. Na huwa mnarudi mnajadili kama wachezaji. Wewe kama nahodha unakaa na wachezaji wenzako, jamani, mmeona tumepoteza mchezo, mashabiki wametupigia makofi kusema kwamba hii ni fair play. Mnakaa mnazungumza na kuwa sasa jukumu letu ni lipi kwa michezo inayofuata?
Uzuri timu yetu bwana, tuna wachezaji wengi sana ambao wenye uzoefu. Ni kitu ambacho kinasaidia sana timu yetu kwa kutengeneza umoja, kutengeneza ile hali kwa kila mchezo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikitokeaga kiukweli vinatuuma, lakini havituchanganyi.
Vinawaumiza lakini haviwachanganyi.
Havituchanganyi kwa sababu tuna wachezaji wengi sana wana uelewa mkubwa sana, washapitia changamoto hizo nyingi sana. Kwa hiyo tunachukuliaga tu ni sehemu ya mchezo, lakini kikubwa nguvu zetu tunakuwa tunazipeleka katika mchezo unaokuja.
Okay, huyo ni nahodha wa Simba John Bocco ambaye tupo naye katika Sports Extra, tunazungumza naye. Tunakwenda kwenye break fupi.